Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Unaona hapo wanaume, mambo yanaanza tena. Huyu ni defense minister anaitwa Gus Justia, alikuwa anasema kwamba sasa hivi tutakachokifanya ni kuanza kuwashambulia Irani upya, yaani kwenda kuanza kuwashambulia Iran upya mpaka tuwarudishe kipindi cha Stone Age, yani upande wa ule ukoloni, yani tutarudisha tena kwa kipindi kile cha watu walikuwa kwenye ukoloni, yani tunarudisha nyuma wakaanze tena kwenye Stone Age, yani kipindi kile cha majahili, yani watu walikuwa ni wajinga kabisa, yani watu walikuwa wanapelekeshwa na kila mtu ambaye alikuwa na mtu wake, yani kila mtu alikuwa na mabwana zao alikuwa anawaendesha. So anasema Iran tutawarudisha huko. Habari nyingine tena ni Erdogan. Erdogan alivyokuwa leo kulikuwa kuna conference, yani huyu dogo imefika, unaona amekutana na Rais Erdogan mpaka ikafika mtoto ameshindwa kujizuia kulia mpaka ikamfikisha Erdogan pia na yeye mzee aliye. Kwa sababu gani? Kwamba kijana alivyokuwa anavyosoma maneno alikuwa anamtoka ndio aliyomsababisha mpaka Erdogan naye aliye.
Salamu alaikum watoto, leo tunasoma sura Al-Fatiha, jiandeni.
Karibuni ndugu jamaa na marafiki kwenye madrasa yetu ya Juma Online. Juma Online ni madrasa ambayo ina walimu wenye hikma kubwa sana kwa watoto. Kuanzia sasa hivi kwenye madrasa ya Juma Online imeanza kupokea watoto kuanzia miaka 5 kwenda juu, bila kusahau mzazi. Mzazi unakaribishwa ukae pembeni na mwanao usikilize jinsi mwanao anavyosoma. Online inafundisha Qur'ani, hadisi, fiqh na bila kusahau tafsiri. Juma Online ina walimu wako na elimu kubwa sana upande wa watoto. Tunawakaribisha wazazi kujifunza na watoto wao kwa pamoja. Tunafundisha Qur'ani, hadisi, fiqh na bila kusahau tafsiri. Juma Online pia inakuongezea kufundisha lugha ya Kiarabu. Kama wewe mzazi unataka kujifunza lugha ya Kiarabu, Juma Online ipo tayari kukufundisha lugha ya Kiarabu. Kwa watoto tunaanza kupokea kuanzia miaka 5 kwenda juu, lakini Juma Online itakulelea mwanao vizuri kwa unavyotaka. Karibuni ndugu jamaa na marafiki. Kwa mawasiliano zaidi mnaweza mkuungana na sisi kwenye namba mnazoziona hapo chini. Karibuni kwa madrasa yetu ya Juma Online. Juma Online.
Sasa watu wanaanza kusema kwamba kama kiongozi kama Erdogan atawekwa nafasi gani? Kwa sababu Erdogan ni mtu ambaye anapenda ile nchi, na toka alivyoshika mmeona Turki imekuwa na utofauti. Kwa kipindi yeye aliposhika kwa miaka 4 tu ya kwanza katika urais wake, ile Turki ikawa ipo kwenye nafasi ya 20 kwenye utajiri duniani. Imeingia namba 20 ya utajiri duniani kwa miaka 4 tu alivyoshika ya kwanza. Sasa hivi ndo achana nao, sasa hivi Turki ipo huko. Ipo wapi? Ipo NATO, inashindana na nchi tofauti tofauti, yani inajulikana kila sehemu. Sasa hivi Turki ameipeleka mbali. Sasa kiongozi kama huyu kwa kipindi kama hiki sasa hivi kilichokuwepo, wakati Israeli sasa hivi ni sehemu anaimezea mate, yani anaimezea mate, nitaishambulia lini Turki? Wakati kikawaida Turki na Israeli nao hawana utofauti katika uwezo, ni watu wawili ambao kila ukiangalia uwezo wao upo sawa sawa, isipokuwa tu kuna vitu moja mbili tatu viko tofauti. Kama mfano kama Israeli na nuclear Turki haina, ndio hapo tu vitu kama hivyo. Lakini kama technology, kama ni ndege, kama ni vifaa kama kawaida wako sawa sawa. Iran hana, Iran kikawaida hana hivyo vifaa, lakini Turki anavyo hivyo vifaa vyote ambavyo Iran inajiona, Israeli inajiona kama anavyo, Turki iko navyo na wako navyo vizuri kushinda vile. Wakati hiyo habari tena, habari nyingine tena ndio hiyo, Israeli inadai kwamba ina plan tena sasa hivi inapanga tena iwashambule Iran, iwarudishe nyuma, yani ikaanze tena upya. Na unajua sasa hivi hapo ilipofika Israeli yenyewe kweli imechoka, lakini katika hizi siku zilizochukuliwa upande wa kule Lebanon na huku upande wa Iran kusemekana kuna ceasefire, kila mtu alirudi kwenye shimo kwenda kutengeneza kifaa.
Salamu alaikum watoto, leo tunasoma sura Al-Fatiha, jiandeni.
Karibuni ndugu jamaa na marafiki kwenye madrasa yetu ya Juma Online. Juma Online ni madrasa ambayo ina walimu wenye hikma kubwa sana kwa watoto.
Kuanzia sasa hivi kwenye madrasa ya Juma Online imeanza kupokea watoto kuanzia miaka 5 kwenda juu, bila kusahau mzazi. Mzazi unakaribishwa ukae pembeni na mwanao usikilize jinsi mwanao anavyosoma. Online inafundisha Qur'ani, hadisi, fiqh na bila kusahau tafsiri. Juma Online ina walimu wako na elimu kubwa sana upande wa watoto. Tunawakaribisha wazazi kujifunza na watoto wao kwa pamoja. Tunafundisha Qur'ani, hadisi, fiqh na bila kusahau tafsiri. Juma Online pia inakuongezea kufundisha lugha ya Kiarabu. Kama wewe mzazi unataka kujifunza lugha ya Kiarabu, Juma Online ipo tayari kukufundisha lugha ya Kiarabu. Kwa watoto tunaanza kupokea kuanzia miaka 5 kwenda juu, lakini Juma Online itakulelea mwanao vizuri kwa unavyotaka. Karibuni ndugu jamaa na marafiki. Kwa mawasiliano zaidi mnaweza mkuungana na sisi kwenye namba mnazoziona hapo chini. Karibuni kwa madrasa yetu ya Juma Online. Juma Online.
Kila mmoja karudi kwenye shimo kwenda kutengeneza kifaa kingine kipya. Unaelewa? Kwenda kutengeneza kitu kingine kipya, kwenda kujiunda tena mara ya pili. Unasikia? Sasa cha ajabu, mnamkumbuka huyu katika ile video nyingine iliyotengeneza na kunywa maji hapo. Huyu ni yule anaitwa nani? Reza Pahlavi aliyopigwa na tomato. Sasa hapa alikuwa anaulizwa, anaambiwa kwa nini
Iranian politics after
unasikia alikuvuka anapoulizwa, angalia alivyosema.
the civilian toll of the war, which you just called collateral damage, is so huge. Do you think personally that you've lost your opportunity to ever play a role in Iranian politics after this, after supporting this campaign?
I don't know what you mean by huge. If you're referring to the regime statistics, I never trust the regime statistics from the get-go. It's certainly not what you said. Have there been casualties? Yes, there have been casualties. But most of the casualties are the regime elements themselves.
Unasikia? Sasa hapo ndo anapohojiwa. Hapo ndo anapohojiwa, anaambiwa sasa ulisemaje baada ya kuona raia kujitokeza na kufanya kama vitu kama vile ulivyoona. Hapo ndo hapa alipopigwa ndo hapa sasa. Unaona? Hapo ndo anapopigwa, akishatoka hapo, hapo ndo anaenda kupigwa. Unasikia? Sasa kwenye kupigwa ndo hapo kwenye hii safari anaoenda. Yaani wale mashabiki ambaye wa Iran pale. Unaona hapo sasa hivi mgongo uko sawa kabisa, mgongo hauna hapo, unaona? Unaona? Huyu hapo alomwagia ndo huyo alokamatwa. Unaona? Unasikia? So hapo ni baada kwenda kumwagiwa, na kule ni kabla hajaenda kumwagiwa alivyokuwa anavyohojiwa.
Salamu alaikum watoto. Leo tunasoma sura Fatiha. Jiandeni.
Karibuni ndugu jamaa na marafiki kwenye madrasa yetu ya Juma Online. Juma Online ni madrasa ambayo ina walimu wenye hikma kubwa sana kwa watoto. Kuanzia sasa hivi kwenye madrasa ya Juma Online imeanza kupokea watoto kuanzia miaka 5 kwenda juu, bila kusahau mzazi. Mzazi unakaribishwa ukae pembeni na mwanao usikilize jinsi mwanao anavyosoma. Online inafundisha Qur'ani, hadisi, fiqh na bila kusahau tafsiri. Juma Online ina walimu wako na elimu kubwa sana upande wa watoto. Tunawakaribisha wazazi kujifunza na watoto wao kwa pamoja. Tunafundisha Qur'ani, hadisi, fiqh na bila kusahau tafsiri. Juma Online pia inakuongezea kufundisha lugha ya Kiarabu. Kama wewe mzazi unataka kujifunza lugha ya Kiarabu, Juma Online ipo tayari kukufundisha lugha ya Kiarabu. Kwa watoto tunaanza kupokea kuanzia miaka 5 kwenda juu, lakini Juma Online itakulelea mwanao vizuri kwa unavyotaka. Karibuni ndugu jamaa na marafiki. Kwa mawasiliano zaidi mnaweza mkuungana na sisi kwenye namba mnazoziona hapo chini. Karibuni kwa madrasa yetu ya Juma Online. Juma Online.
Sasa kwa nini watu wameenda kuchukua haya maneno? Haya maneno yameenda kuchukuliwa kwa sababu gani? Ameshaonekana kwamba kwanza kuna majasusi pande zote mbili. Kuna watu ambao wanatumiwa. Sasa hivi Iran imeua mmoja upande wa kwao ambao alikuwa anatumiwa na Israeli kupata information. Na Israeli nao wanadai kwamba hata wao wako nao ambao wanatumiwa na Irani kuwapa information. Sasa pande zote mbili wanatumia watu.
Tuseme sasa upande wa Irani wengine wanatoa information kwa sababu ya njaa. Sasa upande wa Israeli, kwa nini mtu anatoa information, una njaa gani? Ndio hiyo watu wanajiuliza sasa. Kama rais mwenyewe, rais wa Iran anachukua dola 1,000, rais anachukua dola 1,000. Sasa huyu huku wa Iran ambaye amepewa hela na Israeli amesema ni kawaida, watu wanaweza kuona kama kapelekwa na njaa. Huyu wa Israeli sasa yeye kapewa nini mpaka anachukua information za Israeli anawapa Iran? Na hapo sasa ndio pamekuwa hivi, ndio pamekuwa watu wameshachanganyikiwa. Lakini sasa hivi watu pande zote mbili wamefikia sasa, wanaanza kutumia watu kwa kuwapa habari. Watu wananunua watu kama wasaidii, majasusi, sijui nini. Sasa huyo alikuwa ni mtu kabisa ambaye ameuliwa na Iran, wanasema kwamba ni mtu ambaye alikuwa upande wa kutengeneza nuclear za Iran na alikuwa anatoa information. Ni mtu ambaye walimwamini, walimpa kile kitengo cha kuwatengenezea nuclear, lakini yeye ndo alikuwa anatoa information za kuwapa nani? Kuwapa Israeli, kuna hiki, kuna kile, kunaenda hivi, kunaenda hivi, tunafanya hivi, kunafanyika hiki. Sasa watu wanasema kwamba labda akapelekwa na njaa, labda Israeli, si unajua tena, walimwambia labda tutakupa hela kadhaa, ndio maana akaanza kutoa information. Sasa huyu wa Israeli alikuwa anapewa nini? Ndio maswala yanaanza kuja hapo. Huyu wa Israeli mpaka anawapa information Iran, walikuwa wanampa nini? Hapo ndo watu washaanza kuchanganyikiwa. Lakini kikawaida kama mtu anapenda kutumiwa, watu wanajitumiwa. Hata kama for free, mtu anaweza akasema bana, mimi nipo tayari kujitolea kuwapa siri, kufanya hivi, kufanya hivi. Wanatumika dunia nzima sasa hivi imekuwa tu kila sehemu kuna watu ambao ni ma volunteers, wanajitolea, wanafanya kazi na wewe, wako karibu na wewe, lakini wanakuchukulia data wanazituma upande wa pili, wanakuchukulia data wanazituma upande wa pili. Sasa hivi vita ndio imefikia hapo, pande zote mbili wameshaanza kuanza kutumia system hiyo. Huyu ana mtu wake, wana watu wake huku na huyu ana watu wake huku, ndo wanapeana information. Eh bwana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye account yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.